Bana, leo hii tunaanzia kwa Bibi Nedit. Bibi Nedit alikuwa anatokea Amasia, amerudi sasa nyumbani kwake Istanbul na anamshukuru dereva wake Isat kwa kuweza kumtoa Amasia na kumfikisha mpaka Istanbul. Akakutana na bwana mkubwa Kemal. Kemal kwa jeuri na kiburi anaanza kumtambia mama mkwe kwa kumwambia kwamba hivi naenda kumwambia Helen kila kitu, nampenda Asia. Sasa hivi nimeona kila kitu nikiweke wazi. Bi Nedit akijaribu kumzuia, lakini bwana mkubwa Kemal jeuri na kiburi ndio ikawa kubwa. Kwa hiyo Asia sasa akafatwa. Asia kufatwa akawa anajua sasa Benedict ametokea kwenye msiba rafiki yake, lakini Benedict akamwambia mimi sijatokea kwenye msiba, nimetokea Amasia. Kumbe wewe umeua, ndio maana unakimbia mapolisi. Bibi Asia baada ya kusikia kwamba siri yake kwamba yeye ni muuaji inamshangaza sana. Sasa Benedict akampa mtihani wa kwamba hivi, mpigie simu Kemal na umwambie kwamba jambo nataka kumfanyia binti yangu, kumwambia ukweli, aache mara moja kabla sijapigia simu mimi mapolisi na aje kukamata ili iwe mwisho wa penzi lenu. Bibie Asia akabaki anachanganyikiwa, akamwambia hivi, hata kama nikimpigia Kemal ni kazi bure, kwa sababu Gusam anajua kila kitu. Akamwambia Gusam anajua kila kitu kivipi? Akamwambia anajua kwamba Kemal ni mume wangu wa zamani, anajua Kemal ni baba wa watoto wangu. Anambia kuhusu Gusa niachie mimi, lakini nakuomba ufanye kama vile nilivyokuambia. Hapaswi Mahiri kujua chochote, na naomba muendelee kuigiza hivyo hivyo. Kwa hiyo amani yako na upendo wako, ili uweze kuishi maisha mazuri, na kuomba ufanye hivi hivi, yani endelea kuact kama kawaida. Baada ya pale Benedict akaondoka zake, huku bibi Asia akiwa anaendelea kulia kinoma noma. Simu kapigwa mpaka kwa Kemal. Kemal apiga simu, halo, uko wapi? Mimi niko hapa kwa ajili ya kuja kukutana bidada Heli. Anambia ah, basi nakuomba utoke nje tuje tukutane. Bibi Asia analia analia analia. Hasa Kemal hajui nini kinachoendelea. Hasa bidada Helen huko nako anamwambia kaka, acha nimwahi Kemal sababu Kemal amenipigia simu muda mrefu. Anambia basi sawa, acha nikupe lift mpaka hapo kwa Kemal, nataka kwenda kukutana naye. Kemal mwenyewe sasa huko yuko huku usawa baharini ambako amekuja kwa ajili ya kukutana bidada Asia. Asia kufika mpaka pale akabidi ampe pete, akamwambia hivi, Kemal, siwezi kumwacha Mahiri wangu, nampenda, nampenda sana. Sasa Kemal aelewa, wakati walishakubaliana kwamba waeke kila kitu wazi, lakini sasa hivi bibi Asia anamsaliti, anamwambia wewe mbona sikuelewi, kuna kitu unanificha bana, niambie. Ambia hapana, siwezi kuvunja ndoa yangu na Mahiri, nampenda Mahiri. Yaani bibie sababu akawa anatoa ni kwamba nampenda, nampenda. Sasa Kemal akabidi anamchanganya, mbona sikuelewi, tumekubaliana mimi na Kemal. Sasa ikafika sasa hatua akawa anahisi labda bibie akiunganisha na watoto wake itakuwa labda bwana mkubwa Kemal hatawapenda watoto wake wote kwa pamoja. Kabidi amwambie nitawapenda watoto wangu wote, wewe usijali. Lakini bidada Asia akamwambia mimi nampenda Mahiri, nielewe, siwezi kuachana na Mahiri, tafadhali hilo jambo lako unalofikiria lisahau. Baada ya bwana mkubwa pale akaachwa na lalamika kinoma, wewe mshenzi, hata nimekubaliana vizuri. Lakini bidada Asia ukweli anaujua moyoni kwake. Bwana mkubwa kulia naye lia naye, mwisho siku akaangalia ile pete ikabidi aitupilie huko baharini, sababu pete yenyewe ikawa mchanganya. Hasa upande wa pili bidada Helen kashafika mpaka pale mgahawani kwa ajili ya kukutana na bwana mkubwa Kemal. Kemal anafika pale, wewe uko sawa? Anambia ni kichwa tu kinauma, sielewi, sielewi. Anajua nilikuita hapa kwa ajili ya tupate mlo wa pamoja hapa usiku, lakini naona haifai tena, acha niende nyumbani kapumzike. Bibi Helen akamwambia sawa, kama umeona kichwa na kuuma basi twende nyumbani tukapumzike.